Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa hivi tusiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara 27, hapa nazungumzia Return of Champion. Umeweza kushuhudia kweli mabingwa wameweza kurejea kwenye nafasi yao, ukiweza kushuhudia sasa hivi kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiendelea kuweza kuongoza kwa michezo 8 tayari ambao wameshacheza wakiwa kwa alama 19, wakiwa kileleni wakiwa na mabao 12 ambao wameweza kupachika ndani ya nyavu za wapinzani wao. Sasa unafahamu pia maboresho ya kikosi cha klabu ya Yanga ambavyo yalivyoweza kufanyika, umeweza kushuhudia nyota kadhaa wamekuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi hicho. Msimu uliopita dirisha kubwa ulivyoona lilivyoweza kufunguliwa, nyota kutoka sehemu tofauti tofauti barani Afrika wakizidi kuweza kuongeza nguvu. Hapa nazungumzia watu kama kina Djigui Diarra, Yannick Bangala, akina Djuma Shaban, Jezi Morocco, Fiston Mayele, Heritier Makambo na wengine kibao ambao sasa hivi wanaupiga mwingi kweli kweli pale kwenye kikosi cha Yanga. Sasa unafahamu kuelekea mchezo wa leo, mchezo kati ya watani wakubwa wawili kutoka Tanzania ambao wanawakilisha dabi kubwa, dabi ya Kariakoo ambao inatikisa barani Afrika. Ni miongoni mwa dabi ambazo zinafuatiliwa sana, sio Tanzania tu, mpaka nje ya Tanzania, kutokana tu na umahiri wa vilabu hivi viwili pindi tu wanapokutana. Kumbuka Yanga akiendelea kushinda kwenye mchezo huu anakuwa na jumla ya alama, anaongeza alama 3, kwa hiyo pale anakuwa na alama 22. Na mnyama Simba akiweza kushinda kwa sababu yamezidiwa pointi 2, basi anaongeza, anakuwa anamzidi Yanga pointi 1. Kwa hiyo kila mmoja anatafuta nafasi ya kula Christmas na mwaka mpya akiwa pale kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa kuelekea mchezo huo, Bwana Haji Sunday Manara, hapa anazungumzia msemaji wa klabu ya Yanga na msemaji wa zamani wa klabu ya Simba, ameweza kufunguka kuelekea mchezo huo na kuweza kuwaahidi mabosi zake wa zamani. Hapa anazungumzia Simba Sport Club, kipigo ambacho watakutana nacho leo hii pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 11 game hiyo itakapokuwa ikiweza kuanza kuchezwa. Sasa na nukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Manara alipokuwa naulizwa na waandishi wa habari, anasema kwamba game hii tumeanza kuona jinsi gani Simba ambavyo wanaikwepa, kwa sababu kutengeneza mijadala kama hii ni kuonesha wazi ya kwamba huu mchezo hautaki, na nimesikia kwamba wana mpango wa kuweza kukimbia uwanjani, yani kutoleta timu uwanjani kisa mabango ya GSM. Tuko tayari hata kutoa mabango, lakini unaweza ukashangaa pia wasitokee, kwa sababu wanajua umahiri wa kikosi chetu cha Yanga sasa hivi kilivyo, na wao hawana timu ya kuja kupambana na Yanga, na ndiyo maana wamekuwa wakiweza kutengeneza drama hizi ili kuonekana kama TFF na GSM wana mpango ambao sio mzuri kwenye soka letu. Kiukweli GSM ana makusudio mazuri ya kuweza kuviboresha vilabu vyetu kwa kuongeza nguvu pamoja na mdhamini mkuu wakishirikiana. Kwa hiyo kwenye gemu ya leo hii wakija vibaya, zile tano ambazo walizompiga Yanga ndio zinakwenda kurudi. Ninawaambieni tutakuja kukutana baada ya mchezo huu Lakini maneno yangu mkae mkiangalia vyema. Wasipokuja tutachukua alama 3 baada ya mwamuzi kuweza kutupatia dakika 15 kama wasipoweza kuingia uwanjani. Hawatutishi, hawatuwezi kwa lolote, hawatuwezi kifedha na wala hawatuwezi kwa uchawi. Hii ni kauli ambayo imekuwa ikiendelea kunukuliwa, kauli ya bwana Harmonize ambayo aliitoa kwamba Diamond aliweza kumwambia hivyo. Bwana, weka maoni yako hapo chini, unadhani Haji Manara leo anakwenda kumpiga mtu 5 ama itageuka itakuwa kwake 5? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.